Wahenga walisema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wengi walibeza na kukanusha kuhusu kuanzishwa kwa mchezo huu wa rede katika jamii zetu. Hongera mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwa macho yanayoona mbali sana. Jamii haikupokea mchezo huu wakidai ni mchezo wa kitoto, lakini sasa fikra za mbunge zimeeleweka na kupokelewa kwa upendo mkubwa. Tazama kina mama hao wakiwa na furaha wakiufurahia mchezo wa rede. Lakini pia mchezo wa rede umewaleta pamoja wanawake na wamefahamiana wale waliokuwa hawafahamiani. Tuseme nini zaidi ya kutoa pongezi kwa mbunge wa jimbo la Kawe pamoja na watendaji wake wote anaosaidiana nao. Josephat Gwajima ametoa jezi kwa kila timu iliyoanzishwa kwenye shina, na jezi hizi zimenunuliwa kwa gharama kubwa sana, lakini ametoa bure kabisa. Haitoshi, mchezo huu umewasaidia akina mama hawa kuwaondolea maradhi mbalimbali yaliyokuwa yakiwasumbua kwa sababu ya kukosa mazoezi.
Ndiyo.
Akina mama wengi walikuwemo majumbani bila kazi ya aina yoyote, lakini sasa mchezo umekuwa ni afya, burudani na uchumi. Tuseme nini tena? Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe amewafungulia wachezaji akaunti ya NMB ambao kila mchezaji atapatiwa mkopo bila usumbufu wa aina yoyote. Atupe nini tena jamani? Lakini pia ligi inaendelea katika kila kata ili kupata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Washindi hao watakuwa na zawadi nono ambazo zitawasaidia wachezaji hao kuanzisha biashara ndogo ndogo ili kujikimu kimaisha. Nasema hivi, Gwajima unatosha, unatosha, unatosha tena, michenji inabaki, michenji vululu. Tazama kina mama hawa wanababuana kweli kweli katika uwanja huu.